Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama. Kila mmoja wapo tunatakiwa tusimame kwa mgeni rasmi. Hapo mgeni rasmi, risala fupi itakayosomwa kutoka kwa Perfect Film Kichungwani Chake Chake itasomwa. Baada ya hapo mgeni rasmi utakuwa na ufafanuzi wa filamu itakayozinduliwa. Baada ya hapo itakachofuata tena kingine ni kipengele na kuionyesha filamu itakayozinduliwa na kutambulishwa. Baada ya hapo, ikiwa ni hii ni sehemu ya sita, kitakachofuata ni zoezi la uuzaji filamu, mheshimiwa mgeni rasmi. Baada ya hapo ni ukaribisho wa filamu wa mlezi wa kikundi cha Perfect Film Production. Ya nane tutakayofuata nyingine ni hotuba ya mgeni rasmi kwa leo uliohudhuria hapa, na tutafunga na dua kwa kukamilisha shughuli yetu hii. Tunachokuomba mgeni rasmi uwe huru na uwe na umadhubuti katika eneo hili. Kwa sasa tunaifuata ni utukufu wa Qur'ani itakayosomwa na Abduli Saif Mohamed. Abduli Saif, tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Ni kijana mdogo ambaye anaweza kutusomea Qur'ani kwa ukamilifu na kwa aya zake kwa kuzisoma vizuri, ndio anaweza kutufungulia hapa leo. Inachofuata sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, Ni burudani kutoka kwa kizazi kipya.
Tunaopitia leo uzinduzi umefikia, jina letu Perfect Picture, karibu na geni waalikwa, asanteni kutuheshimisha, hatuna cha kuwapa, Mungu atawalipa. Karibu na geni waalikwa, karibu na geni waalikwa, asanteni kutuheshimisha, hatuna cha kuwapa, Mungu atawalipa. Leo ndo siku ya furaha, leo ndo siku ya nderemo, leo ndo siku ya furaha, leo ndo siku ya nderemo. Tumejaa na furaha, nyoyo zimejaa tabasamu. Tumejaa na furaha, nyoyo zimejaa tabasamu. Twaona tumepiga hatua, uzinduzi tunazindua. Tunamshukuru Allah kwa neema, uzinduzi kuzindua. Leo ndo siku ya furaha, leo ndo siku ya nderemo, leo ndo siku ya furaha, leo ndo siku ya nderemo.
Tumetoka mbali wala tukujali, milima na mabonde vyote vilikuwa shwari. Mbona leo hii imekuwa afadhali? Kipindi cha nyuma tulishinda hata ugali, toka miguu peku mpaka bonde ya wali, kisa na mkasa kupata uhalali. Karibuni kwetu mupate burudani zenye uhakika na wala sio utani.
Burudani ya asali, mgeni rasmi twakwambia.
Lakini ukiwa maskini ukijiamini, basi utashinda tu. Kwa vijana tuna safari ndefu, tusikate tamaa, si ndio? Hamna kulala, hiyo imeisha.
Makakuzalau kiukweli nilikusumbua, kakususa mwenzako matusi na nyingi na au wenda sijaijua thamani yako, sambona mapema kakuzalau. Kiukweli nilikusumbua, kakususa mwenzako matusi na nyingi na hau najutia penzi langu. Sasa mbona umeondoka mama, na uko wapi Laila wangu? Nikombe msamaha. Yeah, let's go. Yeah. Kwanza nafurahia kuzaliwa Zanzibar, pili najivunia utamaduni wangu, utamaduni njia na amani kuilinda, sote tuungane kuenzi utamaduni, tamaduni zetu na desturi zetu, tufuate ya watu, desturi yetu, tamaduni zetu, desturi zetu, tufuate ya watu, asili na malezi utamaduni, tuungane pamoja na serikali kudumisha na kuenzi utamaduni, kwa maneno na vitendo tufanye wazee mwongozo na vijana tufuate tamaduni asili. Sasa vipi tuache utamaduni, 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 utamaduni wetu, utamaduni, utamaduni, utamaduni. Hongera za Mwinyi, kwani wewe ni jemedari kwa kudumisha amani na kuenzi utamaduni. Amani yetu ni matunda ya utamaduni wetu, ni wajibu wetu kuilinda kwa maendeleo yetu. Tuungane pamoja na serikali kudumisha na kuenzi utamaduni, kwa maneno na vitendo tufanye. Wazee mwongozo na vijana tufuate tamaduni asili. Utamaduni, utamaduni.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uwezo na nguvu zilizotuwezesha kufika hapa siku ya leo. Pia tunakushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kuacha shughuli zako muhimu na kuja kuungana na sisi katika uzinduzi wetu huu. Kwa hilo tunakushukuru na tunasema asante sana sana sana. Kadhalika tunawashukuru waheshimiwa wote wake kwa waume ambao pia mmevunja shughuli zenu kuja kuungana nasi hapa katika shughuli yetu leo. Pia tunasema asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali yetu tukufu mara zote imekuwa ikitilia mkazo vijana kujiajiri na kuisaidia serikali katika suala la ajira. Nasi tumeitikia wito huo kwa kuzindua filamu yetu ambayo pia itaeleza changamoto tulizonazo na tunazokumbana nazo katika shughuli zetu hizo za filamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, bendi, kompyuta pamoja na kinasa sauti yani boom mic. Mheshimiwa mgeni rasmi, vifaa hivyo ndio msingi wa kazi zetu. Hivyo kutokana na ukosefu wa vifaa hivyo tunajikuta tunachukua muda mrefu bila kufanya kazi. Ni lazima tukakodi vifaa hivyo ili tufanye kazi, na wakati huo huo tunakutana na usumbufu wa vifaa hivyo wakati wa kuvikodi. Ndio maana tunafanya kazi katika wakati mgumu na zisizo za ubora tunaohitajia. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya pili ni uhaba wa fedha za maandalizi ya filamu na kuzalisha filamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuandaa filamu iliyo bora tunajikuta inashindikana kwa sababu hatuna uwezo wa kukodi vifaa vyote kwa mara moja.
Tunapomhitaji msanii kutoka nje ya Pemba inashindikana kutokana na uhaba wa fedha. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapopigana na hilo mpaka kufanikisha kufanya kazi, basi pia tunajikuta tunapata tena wakati mgumu wa kuzalisha, yaani kununua CD empty, kutoa kopi pamoja na kuprinti cover za kazi hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine ni soko la uuzaji wa filamu zetu hapa Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapokabiliana na changamoto zote hizo mpaka kufanikisha kazi zote kuwa tayari, basi tunakosa soko la kuuza filamu, hivyo tunajikuta tunauza mikononi kiasi ya kwamba hata robo ya gharama zetu hazirudi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa sisi ni vijana tunaamini kuwa sanaa ni ajira, basi tunakuomba mtukwamue kwenye hizi changamoto tulizonazo ili tuweze kujiajiri sisi wenyewe. Kutokana na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini serikali yetu inatupenda na itaweza kutukwamua kwenye hizi changamoto. Kwa hayo machache tunasema asanteni sana na asante kwa kunisikiliza. Hakika sisi tunaweza kuliko wanaoweza zaidi. Tunaomba tuwezeshwe. Vijana oye! Sanaa oye!
Vipi? Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Afisa Kinga wa Wizara ya Afya, kiongozi mwenzangu wa vijana, ndugu wageni waalikwa, asalamu alaykum. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana leo katika shughuli ya uzinduzi wa filamu hii, na niwapongeze sana walioandaa filamu hii kwa sababu imechukua muda mdogo lakini imefana sana. Wapongezeni tafadhali. Lakini kabla ya kusema neno lolote, nimshukuru mgeni rasmi kwa kuamua leo kuacha baadhi ya majukumu ya msingi na kuona hili pia nalo ni jukumu la msingi kwake kuweza kuungana pamoja na vijana wa wilaya Chake Chake katika inaitwa Fihim Abdalla, mkuu wa bodi, bali mimi ni mwenyekiti wa baraza la vijana la wilaya Chake Chake. Kwa hiyo naomba sasa nizungumze ni machache sana kwa sababu mimi si mzungumzaji leo. Mimi nitakiwa leo nimkaribishe mgeni rasmi ili aweze kutuzindulia filamu yetu hii iliyosheheni ujumbe, lakini pia kuweza kutunasihi kama vijana kwa nafasi yake. Na wapongezi waliotanguliza uzinduzi kuanzia Qur'an na zile nyimbo au burudani ambazo zilikuwa zinaimbwa hapo mbele yetu. Nyimbo iliyoimbwa ya pili, nampongeza sana yule kijana kwa sababu ni nyimbo ambayo nimeitamani sana, ilibeba ujumbe. Nimenoti mambo mawili makubwa sana pale mgeni rasmi. Kwanza walisema ukiwa maskini alafu ukaufosi utajiri utaumia sana. Wewe ni maskini baadaye ukaufosi utajiri. So kutafuta, ametumia lugha nzuri kufosi utajiri. Kwa hiyo kumbe kuna taratibu za kupita ili kufikia huo utajiri, lakini sio kufosi. Lakini kubwa zaidi ni hili hapa ambalo hilo alileta nyinyi vijana, kwamba ukiwa maskini baadaye ukalala chini, hapo utaumia wewe binafsi. Huo ni ujumbe ambao sasa kuna vijana wanajiita maskini jeuri, si ndio? Wako maskini jeuri ni vijana. Lakini kumbe ukiwa maskini baadaye ukienda kulala chini, ukasubiri utajiri ukupate mwenyewe, hapa utaumia sana. Lakini nyimbo hii aliyoimba Maswaga na Mheshimiwa Mdhamini akaomba irejewe, imenigusa moyoni sana. Tumpongeze sana Maswaga. Bahati nzuri ni mwenyekiti wa baraza la vijana kule shehia ya Shungi. Kwa hiyo Maswaga mwenyewe ni mwenyekiti wa baraza. Kwa hiyo sasa hivi vijana kule wengi wanaimba. Aligusia amani na utamaduni, na hii ndio kilio chetu. Sasa hivi kila kiongozi katika nchi hii anamhamasisha kiongozi mwenzake na si kwa kiongozi kutunza amani, kwa sababu utamaduni tunao, lakini bila ya hiyo amani hakuna faida utamaduni wowote. Tunaona kwenye mitandao wenzetu wanapopata shida kuitafuta amani tu ya siku moja tu, lakini Zanzibar au Tanzania tunajivunia kila leo. Ndio maana kila hatua tunafanya kuhakikisha tunalinda amani, lakini mlinda amani wa kwanza ni kijana. Ndio maana siku nyingine viongozi wanasema, nyinyi vijana tunawajua sana na akili hizi za kiwendawazimu kidogo, si ndio? Tunajua vijana, tukiamua kuichafua amani hapakaliki.
Tukiamua kuitunza nchi inanawiri. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaasa vijana, nyimbo ile iwe ni ujumbe. Na hapa leo kama mwenyekiti nichukue kitu kimoja niwaambieni. Hii nyimbo iliyoimbwa ya amani na utamaduni, naomba mimi nichukue juhudi yangu kuipromote. Naomba niipeleke ZBC moja kwa moja. Kwa hiyo nakuomba kijana ulioimba hii nyimbo, tarehe 17 njoo na timu yako, tutengeneze mazingira ya kuwapelekeni kwenye vyombo vya habari. Sasa hii nyimbo ichukuliwe sasa, ipeleke ujumbe kwa Wazanzibari wote na sio watu wa Chake Chake peke yake. Kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa baraza la vijana, mmetaja changamoto zenu ambazo mdhamini au mgeni rasmi hapa ndio wa kuzisemea, lakini naamini kuna nyingine zitakaelekeza kwenye baraza la vijana. Kwa hiyo kabla sijaelekezewa mimi, najitetea kabisa zangu. Kwanza hii swala la kifedha, nataka mmelilia sana, hamna fedha ya kununua vifaa, hamna fedha ya kununua CD, hamna fedha ya kuendeshea filamu zenu. Lakini turudi nyuma, kwani nyie mnafanya nini kupata pesa? Mnauza CD tu pekee. Kwa hiyo inaonekana hapa, nimejaribu kuzungumza na viongozi wenu, hamna njia mbadala za kuweza kupata fedha. Na njia moja mbadala katika kuzindua matamasha yenu haya, yanatakiwa yawe matamasha ya kimataifa, sio dogo sana kiasi kama hiki. Kwa hiyo mimi nalibeba sasa kuwaombeni, mtakapozindua filamu nyingine, yuko wapi Aladini? Mtakapozindua filamu nyingine, tunaomba kuanzia mwanzo mtakapozindua hii filamu mpaka mwisho, shirikisheni baraza la vijana mwanzo mpaka mwisho, ili hii filamu iwe ya kitaifa. Tutarajia tupate viongozi kutoka Unguja waje hapa, itawasaidia sasa kutafuta hiyo fedha na nyie vile vile. Tumefanya naye. Lakini na hizi CD leo mtauza CD nadhani hapa, lakini kwa heshima na mimi nitachukua jukumu hili kuwatafutieni soko. Na soko tutalitafuta vipi? Hizo CD mtasema bei yenu baadaye, lakini tutazichukua na sisi sasa waruhusu tukawauzie wadau wetu wa vijana, watazinunua kwa lazima, kwa sababu ni katika njia ya kuwasapoti nani? Vijana. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mwe na njia za ziada za kutafuta fedha nje tu ya kuuza CD mkononi kwa mkononi. Kwa mimi nimeona hapa kwamba kuna haja sasa ya kurudi tena kama kikundi chenu, tukakaa pamoja na baraza la vijana kutafakari namna gani ya kuweza kuingiza kipato kwenye utendaji wenu, na iwe hii ni ajira. Nina hofu kikundi hiki kana watu karibu 30. Mkiuza CD hapa, mkigawana pesa kila mmoja shilingi 3000, si ndio? Mmetengeneza nini? Itakuwa si sehemu ya ajira, ni sehemu ya kupoteza na muda wenu. Mnapata kipaji lakini muda unapotea sana. Kwa hivyo basi, kiongozi wa kikundi yuko wapi? Aladini, simama na wewe simama. Sasa mimi ni waagize labda tarehe 17 tukijaliwa, hiyo tarehe mchukue kichwani. Tarehe 17 tukijaliwa saa 2 tukutane popote pale na uongozi wangu wa wilaya, nitakutanisheni ili kujadili hili changamoto zenu ambazo mlizisema hapa na namna gani ya kuweza kuwasaidia. Tarehe 17 mwezi huu saa 2 asubuhi. Sawa eh? Naomba niishie hivyo.
Naona shughuli yetu kwanza imekuwa nzuri na yenye kufana kabisa. Sasa hii ni kwamba inatuonyesha ni jinsi gani vijana wanajipanga, lakini katika nia ya kuondosha wanasema wenyewe umasikini. Sasa sitaki niende sana huko kwa sababu mgeni rasmi yupo, yeye atakuwa na ya kwake. Lakini mimi kwa upande wangu niseme kwamba yote mnayoyafanya yanategemeana kuwa na afya. Hakuna ambaye ataweza kwenye dunia tulionayo kuna swala zima la magonjwa ya milipuko. Magonjwa ya uviko 19 au COVID-19 imepelekea uchumi wa kidunia. Tukisema dunia na sisi tupo katika hiyo dunia, kutetereka kwa kiwango kikubwa. Sasa wataalamu walikaa na kuumiza vichwa, pamoja na mambo mengine ambayo tunazungumza ya kuvaa barakoa, kutumia vitakasa mikono na kuepuka misongamano isiyo ya lazima, lakini kuna swala zima la kuchanja ugonjwa wa COVID-19. Chanjo zipo Pemba chanjo zimeanza kutumika toka tarehe 28 mwezi wa 8, watu wanachoma, na uzuri wake ukichoma, ukihitaji unapata kadi yako ya kuonyesha kwamba wewe umechanja chanjo. Hapa tulipo chanjo zipo, na kwenye vituo vyetu vya afya Chake Chake, hospitali Chonga pamoja na Gombani kwa wilaya Chake Chake, chanjo za uviko 19 zinapatikana kwa wale wote ambao wanatimiza kuanzia miaka 18 kwenda juu. Hizi chanjo zipo, ni za hiari, lakini uhiari wenyewe akili za kuambiwa uchanganye na za kwako. Kinga ni bora kuliko tiba. Kutibu ni gharama, kukinga gharama yake inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo mimi ningesema kwamba tutumie fursa hii kujikinga kwa maana ya kupata chanjo, na wala usitishwe ukaambiwa utakuwa zombi. Kwa hiyo na nyinyi nitumie fursa hii kama vijana wenzangu, naomba tujikinge na magonjwa, tuachane na propaganda mnazoziona kwenye simu zenu za viganjani. Ikiwa mtu ana sumaku na haja yake kwenye bega langu la kushoto na hapa yapo mabega matatu, njoo uweke hiyo sumaku igande au balbu iwake hapa tulipo, halafu baadaye upate la kusema huko nje. Lakini kama vijana ni kioo katika jamii, lazima tuelimishe vijana wenzetu, tuwatake vijana wenzetu wapate huduma hizi za chanjo ili tujikinge na magonjwa mbalimbali. Watoto wadogo wanachanja zaidi ya chanjo 5 mpaka akifika miaka yake miwili, na hakuna mtoto kati yetu, tunao watoto tunawapeleka wanarudi, mambo ya madhara madogo madogo. Hata chanjo ya mtoto nyumbani akirudi, kuna wakati ana homa, lakini siku ya pili au jioni anacheza na watoto wenzake kama kawaida. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuondoe woga, tutumie hii fursa. Sasa hivi chanjo ni bure. Kuna siku tutakuja kuitafuta hii chanjo na mtakuja kupakumbuka hapa Wizara ya Elimu tulipokaa leo. Sipendi niseme mengi, lakini niseme kwamba vijana tunathamini mchango wenu wa kile ambacho mnakifanya, lakini bado niseme kwamba kitu cha msingi kama msanii alivyosema, utamaduni ni kitu cha msingi katika tunachofanya chochote. Kwa hiyo sipendi niseme sana kwa sababu tayari nimemaliza maelezo yangu, lakini niombe kwamba bado narudia tena, kinga ni bora kuliko tiba. Uende ukachanje, ikiwa hustahiki watakwambia wale pale, leo hustahiki, utasubiri siku yako. Lakini ni muhimu kuwa na taifa lenye afya kamili. Hatuwezi kujenga taifa pindi tukiwa hatuko wazima wa afya. Kwa hiyo hilo niseme kwamba ni wito, na nyinyi mtumie nafasi za majukwaa yenu kuwashajihisha vijana wenzenu waweze kujikinga na magonjwa ikiwemo hili la uviko au COVID-19, lakini na magonjwa mengine, ili vijana tuweze kufanya kazi katika taifa letu hili. Baada ya hayo machache, nadhani kinachofuata ni kumkaribisha mgeni rasmi.
Wasanii wetu safi,
Safi.
kwa kweli safi sana, nimependa, imependeza, hongereni sana.
Asante.
Kwa kweli kabisa, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha leo hii kufika katika eneo hili na kuja kuzindua filamu yetu ya mambo ya utamaduni. Mheshimiwa Afisa kutoka Wizara ya Afya, mwenyekiti wa vijana wilaya Chake Chake, ndugu afisa wa mambo ya urithi Pemba, na ndugu wasanii wangu, leo ni siku yetu ya furaha. Kwa hakika nimefarijika sana. Pia niwashukuru kwa kuweza kunichagua mimi leo kuwa mgeni rasmi katika kuzindua mahafali yetu hii ya filamu yetu ambayo imefanywa na vijana wetu, ambao vijana wetu hawa wamekuwa mstari wa mbele katika kutuburudisha ili tuweze kuelimika. Kwa hiyo naambia asanteni sana na naomba mjipongeze kwanza. Ndugu vijana, kwa kweli leo hii shughuli, niseme ukweli, nimeshtukiziwa mpaka nikafika hapa, ilikuwa ni kama surprise ambayo nimepewa, lakini nikaona si vyema. Vijana mmefanya jambo kubwa sana ambalo ni la kuigwa, na kweli mkakosa mtu wa kuwasapoti. Kwa hiyo nikasema lazima hata iwe iwavyo, lazima nije niwasapoti ili tuweze kuendelea na kazi zetu na kuwapa heshima, na muione kwamba hamkufanya kazi ya kiuzembe, mumefanya, na sisi viongozi wenu tunawathamini, tutawaunga mkono ili kuweza kuwajali vijana wetu kuweza kuendelea mbele katika maisha, kwani Rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kila siku anatuambia vijana muwape vipaumbele, vijana muende nao, vijana mwashike mikono ili waweze kupiga hatua ya kujiajiri, wasisubiri ajira kutoka serikalini. Na leo vijana wa Msingini wana Perfect Film, mumeonyesha hiyo Michungwani, Kichungwani mumeonyesha huo ujasiri wa kuwa hatusubiri ajira za serikali bali tunapambana kwenye kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo asanteni sana vijana oye. Kwa kweli vijana niwapongeze kwa hatua zenu mlizokaa mkafikiri. Hili ni jambo kubwa sana, kwani vijana wengi walioko huko mitaani wanaona wao ni bora kufanya mambo yalikuwa hayana maana, lakini vijana nyinyi mliamua kujishirikiana pamoja, mkafanya timu moja na mkaona bora tubuni hichi ambacho kitatufaa leo na kesho, na hii ndio riziki ya halali mnayotafuta. Kwa vile mimi mgeni wenu rasmi ni mama, naahidi kuwa mlezi wenu katika hichi kikundi. Kuanzia leo nitakuwa mlezi wenu, tutashirikiana kwa sababu mimi mwenyewe natoka katika jumuiya ya vijana. Nishawahi kuwa mgombea nafasi ya vijana na nikaingia katika mambo ya vijana. Kwa hiyo nikiona vijana kama nyinyi, moyo wangu unafarijika sana, na bado mpaka leo nashughulika na mambo ya vijana. Na nikiacha mimi mwenyewe na wadogo zangu wako ngazi za kitaifa za vijana. Kwa hiyo sina budi niwaunge mkono vijana. Na hapa niliangalia mambo na nyimbo nzuri nzuri mlizokuwa mnatumbuiza wasanii, kwa kweli zilikuwa zinaniingia moyoni. Kama si protocol na mimi ningeliteremka huko chini, lakini protocol kidogo inanizuia zuia. Ilipokuwa wenyewe vijana mupo, lazima mserebuke wenyewe, lakini ningedelay kidogo tu ningeingia mwenyewe uwanjani. Kwa kweli wasanii wetu wametuimbia nyimbo nzuri ambazo zinatufungua macho sisi vijana. Mwenyekiti hapa kanoti yake, nimemuona hapa mkuu wa afya kanoti yake, na mimi nimenukuu yangu. Nimeona mimi hapa alisema msanii, wenye pesa hawakai maskani, wewe unafanya nini? Au msanii haino kipande chako hicho? Ni yupi? Yule kule. Wenye pesa hawakai maskani, wewe unafanya nini? Kwa maana hiyo tunaona kuna vijana wengi kazi zao ni kukaa maskani, wakiondoka maskani wanaingia vilabuni, hatima yake utamaduni unaporomoka. Lakini nawapongeza vijana nyinyi mlioandaa huu ubeti, mlioandaa hili jambo la leo, kwamba mumeona tu sisi tulikuwa tu maskini, hatuna pesa, tukarudi tukakaa maskani. Kwa kweli tutaharibikiwa. Tuanze hili jambo ambalo leo tutalizindua. Pia alisema umaskini ukilala, jua maskini akilala sana matatizo yatamwandama. Kwa maana hiyo, hii ni fasihi, anatuambia msilale vijana, msilale, changamkieni fursa ambazo munazo, munaweza kuzifanya, kwa sababu kijana hashindwi na chochote. Tujitahidini tuwe walimu Wa vijana wenzetu ambao leo hawapo hapa. Nyinyi vijana wa Msingini au Kichungwani? Kichungwani, mumeamua kufanya hii filamu hapa leo, filamu ya itikadi. Muwe walimu wa wenzenu. Nyinyi mmefanya itikadi, wenzenu wafanye jengine. Yaani mkifanya hivyo tutakuwa na taifa imara, kwani vijana ndio mihimili mikuu ya serikali. Bila vijana nchi yetu itayumba. Bila vijana madhubuti nchi yetu itayumba. Hayo ni maneno ya rais wa kwanza wa Zanzibar. Nani nani? Naam. Bila vijana madhubuti nchi yetu itayumba. Kwa hiyo vijana tuwe mstari wa mbele katika kuhamasisha maendeleo ya nchi yetu ili kujiweka sisi katika hali nzuri ya maisha, kwani leo kijana, kesho mzazi, kesho kutwa unategemewa na taifa lako. Kwa hiyo kazi ya kufanya ni kazi ya kufanya ili kuweza kujipatia maslahi, kazi ya kuweza kujipatia kipato ambacho kitakufaa leo hapo upo kijana mpaka kesho utakuambiwa na wewe mzazi. Na sisi sote tunatokea huko huko. Leo tunaitwa mama, kesho tutaitwa bibi, na tulikuwa vijana kama nyinyi. Kwa hiyo vijana, chapeni kazi ili maisha yaende. Lakini upande mwingine, katika risala yao vijana hawa wamesema kwamba wana changamoto za vifaa. Ni kweli, jambo lolote mwanzo ni ngumu, jambo lolote mwanzo ni gumu. Vijana tuko na wahidi na nishawaahidi, tuko sambamba, tutaleana, tutasaidiana ili kuwawezesha na nyinyi kupiga hatua, kwa sababu bila kuwawezesha mkabaki kila siku hatuna pesa, hatuna vifaa, hatuna nini. Hii kazi na sisi tunataka wasanii, Wizara ya Utamaduni na Wizara ya Utalii, ili kazi iendelee, au sio? Kwa hiyo hakuna haja mimi nyinyi nisiweze kuunga mkono, hakuna haja yeye mdhamini wenu wa habari asiweze kuunga mkono. Kwa hiyo mimi ni mama, yeye ni baba. Tutawasaidia vijana wetu ili kuweza kusonga mbele katika maendeleo tunayoyatafuta. Alafu tuliona katika filamu yetu hapa kuna wasanii ambao tumewaona, nadhani wapo hapa wengine kama
Tafadhali makofi, tafadhali makofi kwa sana, makofi kwa sana, makofi kwa sana, makofi kwa sana,
Na vile unanikosha na data mwenzako,
makofi kwa sana,
the way you love me, hakuna mwenzako.
makofi kwa sana.
Ah, na tumeumbwa wawili wawili, awe ni mmoja miwili mbili, usijibeshaga pilipili, mipacha wako. Ah, nobody interfere my love, nobody can love you like I do. Nobody interfere my love, baby, nobody, yeah. Nobody interfere my love. Nobody can love you like I do. Nobody interfere my love, baby, nobody, yeah. Nobody, oh, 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 oh. Nobody, oh, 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 oh. Nobody, oh,
vijana oye! Uzinduzi oye! DJ tulizana kidogo basi. Haya jamani, muda si kadi nyote, filamu yetu inaitwa Itikadi. Kwa hiyo mimi afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, leo tarehe 10 mwezi wa 10 naizindua rasmi filamu ya Itikadi. Hapo
Makofi tafadhali.
haya. Kwa hiyo filamu hii leo tumeizindua rasmi. Haya, na mimi filamu hii
Kwa mgeni rasmi.
Ya uzinduzi wa filamu hii. Haya, halafu vile vile nampelekea maiki sasa, tunayo eh? Haya.
Haya vijana safi, filamu yetu ya Itikadi safi. Mimi nainunua hii filamu kwa pesa taslimu hapa hapa tulipo. Natoa shilingi 30,000 taslimu kuinunua hapa hapa.
Makofi tafadhali.
Na yule ambaye anapokea naomba apokee kwa niaba na azihakikishe zimetimia kweli. Nimemaliza kazi yangu.
Haya jamani, raha si raha. Haya.
Vijana safi, nipo hapa kwa niaba ya Jumuiya ya Uhifadhi Urithi Kisiwani Pemba. Kwa niaba ya jumuiya, filamu hii tutainunua kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo kesho inshallah tunaomba watufikie ofisini kwetu, tutawapatia hizo fedha.
Vijana oye! Haya, tunaona tunasubiri macheche ya mwenyekiti sasa. Tunasubiri macheche ya mwenyekiti, mwenyekiti tushushie.
Vijana oye. Mimi sitaki ninunue moja. Mimi nataka nizinunue hizi 10. Makofi tafadhali. Hii ndio leo mimi nitalipia shilingi 20,000. Makofi tafadhali. Hizo nyingine 9 nitawaambia nitazinunua kwa bei gani. Nashukuru sana.
Haya, sasa kijembe kinakuja kwenu. Kijembe tutaka tuone, je, hili jambo tuna mashirikiano kweli? Haya, peleka maiki, peleka maiki.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Awena Rashid Mohamed, ni mjumbe wa Jumuiya ya Uhifadhi Urithi Pemba.
Mwandika wewe na
Tayari CD tushanunua kwa 20,000 kaka.
20,000. Makofi tafadhali. Unanunua kwa shilingi ngapi? Unanunua kwa shilingi ngapi?
Nainunua kwa shilingi 5,000.
5,000. Makofi. Chukua 5,000 hapo. Unainua shilingi ngapi? Unainua shilingi ngapi? Kiwango cha shilingi 2,000. Wanatoa shilingi 2,000 hapa. CD moja. Chukua 2,000 pale. Unainua shilingi ngapi dada? 2,000 nyingine hapa chukua tafadhali. 2,000 nyingine hapa chukua tafadhali. Shilingi ngapi unanunua? 10,000. Makofi tafadhali. Unainua shilingi ngapi? 2,000 nyingine hapa. 2,000 nyingine hapa.
Changamka, changamka.
2,000 nyingine tafadhali. Shilingi ngapi unanunua? Ananunua 2,000 jioni. 2,000 nyingine. 2,000 nyingine.
Jina langu naitwa Hamisi Ali Omari almaarufu Dongo. Kwa niaba ya Jufe Tia Dufe, mimi mwenyewe naahidi kununua CD hii kwa shilingi 20,000, lakini ahadi.
Nashukuru ahadi 20,000 kutoka Jufe Film Production. Shilingi ngapi unanunua?
Kiongozi, mbona huandiki wewe?
Naitwa Saidi, kwa niaba ya Jufe yote tunaahidi kununua kesho 20,000 hapa.
Unapoteza hela.
Unanunua 20,000 hapa hapa tafadhali. Jufe ni pamoja. Nashukuru.
Hapo mali bila daftari hupotea bila mkabari, mbona huandiki ya he?
Pesa nyingi hizo hamwandiki. Jufe pamoja. Shilingi ngapi unanunua ustaz? 2,000. 2,000 hapa chukua. Shilingi ngapi unanunua ustaz? Hapo na wale msanii mwenye
Kwa niaba ya wasanii wa wilaya ya Chake Chake tunanunua 5,000.
5,000 hii hapa. Shilingi ngapi busa? Pamoja na wewe? Nende kwa Kongo. Shilingi ngapi unanunua leo? Shilingi ngapi? Moja. Shilingi ngapi bwana Kombo wa baraza la vijana huko?
2,000 tafadhali.
2,000 hapa jochukue. Shilingi ngapi kamanda?
5,000 hii hapa, 5,000 hii ndio chukue. Shilingi ngapi kamanda? 2,000. 2,000 hii hapa ndio chukue. Shilingi ngapi msanii?
Mimi naitwa Fabi, kwa niaba ya mabingwa wapya nitanunua CD kwa shilingi 5,000.
Shilingi 3,000. 5,000 hii hapa.
Haya, raha si raha. Vijana oye!
DJ, tunaelekea kumaliza shughuli yetu.
Kwanza nashukuru sana sana ndugu zangu, dada zangu, mama zangu wote. Nashukuru sana kwa kufika hapa, kwa kuacha yenu mengi sana ambayo mengine hata hayaachiki, lakini mmeweza kuhudhuria hapa kwa tafrija hii ndogo tu. Mungu awajalie kila laheri, awajaze heri nyingi. Yaani sijui niseme vipi kwa kweli. Mimi nahisi na furaha tu kwangu. Tulialika wageni ni wengi sana, lakini wamekuja hawa wachache. Lakini pia ni faraja kubwa sana sababu tumeshirikiana, limeenda jambo vizuri mpaka sasa hivi. Nashukuru Mungu na linaendelea kwenye kumaliza vizuri. Mimi nawatakia kila la heri jamani. Karibuni, karibuni sana tena sana.
Mwenyezi Mungu kujalia shughuli yetu imekwenda na kufika pahala ambapo ni pazuri. Ni imani yetu yale mazuri yaliyosemwa na mgeni rasmi na viongozi wote ambao wameyasema ni kuyachukua na kuyafanyia kazi kwa vitendo ili kikundi chenu kipate mafanikio makubwa zaidi. Ni imani yetu kama viongozi, mtakaa mutathmini, mujue haya tumepewa maagizo, huu ni ujumbe, hii ni ahadi, kuzifuatilia. Maana kama hutofuatilia, ukimwacha mtu hapa mwenye ahadi ya 20,000 yako, ulikuwa hukumfuatilia, hutoipata. Kwa hiyo wafuatilieni, lakini tumieni fursa ya mwenyekiti wa baraza la vijana ndugu Fihimu kwenda kwenye vyombo vya habari kujitangaza, ili muonyeshe kile ambacho mnakifanya kwa ajili ya maslahi mapana ya kikundi, lakini na kwa jamii iliyotuzunguka. Baada ya hayo yangu mie machache, nitamke rasmi kwamba ghafla hii kwa leo tunaiakhirisha. Hatufungi, maana tukifunga mlango kufuli inawezekana ikaja ikapotea ufunguo, lakini tunaiakhirisha leo, ila mara nyingine tunategemea tukutana, mtakuwa mmeyafanyia kazi yale mapungufu ambayo yamejitokeza leo, ili shughuli iwe nzuri na kubwa zaidi. Baada ya hayo machache, niwashukuru sana waandaaji wa shughuli hii. Ni imani yetu wamejifunza mazuri ili mambo yawe mazuri zaidi. Baada ya hapo, naomba tumalizie kwa chanjo, lakini shughuli hii tumeahirisha kwa leo. Asanteni sana.